Wazee na watu wenye ulemavu ni miongoni mwa maelfu ya wananchi ambao wameshiriki katika mbio za Ruangwa Marathon 2024 ambazo zimeongozwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Tujiunge na George Marato kwa taarifa zaidi.
Katika mbio hizo za kilomita 21, kilomita 10, 5 pamoja na kilomita 3 kwa ajili ya watoto wadogo zimeshirikisha maelfu ya wananchi wa jimbo la Ruangwa, yakiwemo makundi maalum kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini.
Mimi nimeshiriki kilomita 5, nimeshiriki na Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Mbio hizi kwanza nimefurahia nazo mimi mwenyewe kuimarisha mwili wangu. Alafu mimi tu nimekuwa mwalimu wa mgambo wa mama wazee ambao nimewashawishi na kuimarisha miili yao mpaka leo hii mama alalamiki goti wala nini kwa sababu ya mbio. Kwa hiyo akina mama wenzangu na washauri, anayejikuta mzee kabisa ajiunge kwenye mbio zetu, ajiunge kwenye ushiriki wa mazoezi tunayoyafanya kwa siku yoyote.
Kwa hiyo akina mama wenzangu nawashawishi muwe kama mwana mama mimi kwa umri wangu wa uzee huu. Nimekimbia kilomita 5 kwa umri wangu huu. Namuunga mkono mbunge wangu Kassim Majaliwa na rais wangu Samia Suluhu kwa uzee wangu huu. Kwa hiyo akina mama wenzangu nawashauri mkimbie mbio hizi kila mwaka. Kwa hiyo muwe na juhudi hizo. Mazoezi ni mazuri sana, ni yanaleta afya njema.
Wakina mama wenzangu nawaomba, yani tufanye hivi kila mwaka yatakapofika mazoezi haya, tushirikiane, tumsapoti Mama Samia na ndugu yetu Majaliwa wa Ruangwa, jimbo la Ruangwa, mbunge wetu. Nimekimbia kilomita 5, najisikia afya yangu mzuri, mwili wangu safi, sina matatizo. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wenzangu na wanaruangwa wenzangu, mazoezi haya ni mazuri sana. Kwa hiyo tujitahidi tufanye mazoezi.
Akizungumza baada ya kushiriki katika mbio hizo za Ruangwa Marathon 2024, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema marathon hizo zimekuwa zikifanyika kila kona hapa nchini ikiwa ni mpango mkakati wa serikali katika kupambana magonjwa yasiyoambukiza.
Marathon hii tunayoikimbia leo hapa, huu ni mpango mkakati wa kufanya Watanzania kuwa na afya njema, lakini kuwafanya Watanzania wakutane mahali pamoja, wabadilishane mawazo. Marathon pia inawaleta pamoja wajasiriamali wadogo wanaofanya biashara ndogo ndogo kwa ajili ya kuboresha kiuchumi. Huu ni mkakati wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunapomuunga mkono rais wetu kwenye afya za jamii, kwa kweli nimewaona leo hakuna ambaye amechoka. Mmetembea kutoka mwanzo mpaka mwisho, na waliokimbia mwanzo mpaka mwisho. Mimi sisiti kujisifu katika hili kwamba Wanaruangwa wenzangu tumemuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Jipigie makofi wenyewe.
Kwa upande wake, naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel amewashauri Watanzania kufanya mazoezi ili kuipunguzia serikali gharama kubwa za matibabu za magonjwa hayo.
Tunafanya michezo na tunafanya mazoezi kwa sababu ya kupunguza magonjwa ambayo hayaambukizi. Nchi yetu inapoteza bilioni 454 kwa mwaka kwa ajili ya magonjwa ambayo tukifanya mazoezi tu nchi yetu inakuwa salama. Na ukibadilisha hela hizo kwa madarasa, tumejenga shule ngapi? Mashule zenye madarasa 8 na ofisi za walimu, tunajenga shule 1513. Maana yake kwa mwaka, kwa sababu tu ya magonjwa yanayotokana na sisi kutokufanya mazoezi na kufuata maelekezo yanayotakiwa kuishi kwa ajili ya afya, tunapoteza shule za msingi mpya 1513.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi ambao tumepewa kazi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenye sekta za utamaduni, sanaa na michezo, Tunakushukuru sana kwa kuandaa tukio hili la Ruangwa Marathon ikiwa ni msimu wake wa pili, kwa jinsi ambavyo unayahudumia kwa vitendo maono ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili naamini linawakusanya Watanzania wengi, sio wana Ruangwa peke yake. Hili limeshakuwa tukio la kitaifa.
Naye msanii maarufu nchini Nasseb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz ametoa pongezi kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kujenga miradi mingi ya maendeleo wilayani Ruangwa.
Ndugu zangu wana Ruangwa, nisiwaambie uongo, anayekupenda na wewe mpende. Dr. Samia anawapenda na sisi tunatakiwa tumpende. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa anawapenda na sisi lazima tumpende. Tanzania ina mikoa mingi sana, lakini tunafanya Wasafi Festival uzinduzi tunauzindulia hapa Ruangwa leo. Licha ya vibe kubwa mliokuwa nalo, lakini nawathibitishia ni kwa sababu ya mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwenu nyinyi. Tunatakiwa kuhakikisha tu kwamba wana Ruangwa wanafurahi, lakini sio tu kufurahi, kwamba tunawakumbusha kwamba tunasema Dr. Samia mitano, Mheshimiwa Kassim Majaliwa mitano. Hizo ndio kauli tunataka kuzisikia, hatutaki kusikia kauli zozote.
Washindi katika mbio hizo wakiwemo watu wenye ulemavu na watoto wamevishwa medali na kupatiwa zawadi za fedha taslimu.
Hatimaye Ruangwa Marathon mwaka 2024 imemalizika katika viwanja hivi vya madini ambavyo imeshirikisha mbio za kilomita 21, kilomita 10, kilomita 5 na kilomita 3 ambazo zimeshirikisha watoto wadogo chini ya miaka 8. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya madini katika wilaya hii ya Ruangwa mkoani Lindi, mimi ni George Marato wa GMTV.